Tafuta kuwa na akaunti pale hazina yako iliko ndiko. Sasa kama hakuna hazina, roho inaenda wapi? Kama hazina haipo, aise dada Esther, unaenda wapi? Kaka Eseki, unaenda wapi kama hauna hazina? Lazima utengeneze hazina hapa. Inatengenezwaga hapa, sio baadaye. Hazina haitengenezwi ukishakufa au ukiwa mgonjwa au ukiwa mahututi. Mungu apokei mapooza. Eti ngoja nimekosea kutoa, ngoja nikatoe sasa ili Mungu aniponye. Eti anatoa sadaka ili Mungu amponye. Wapi? Ukutoa huko kote unakuja kutoa sasa ili uponye, unamhonga Mungu. Ukutoa huko kote unakuja kutoa sasa, utapata? Hapokei mapooza. Kama ambavyo uli maembe yaliyooza, pia Mungu hapokei mapooza. Useme namtolea sasa, anapokea tu. Mungu si kama mtu. Na hata mtu mwenyewe pia hapokei vitu vilivyooza. Yaani unaumwa, mtu anaumwa anasema ngoja nikatoe sadaka ili Mungu aniponye. Wapi? Huwezi kumtolea Mungu ili afanye kitu. Alishatoa na wewe unajitoa. Huwezi kutoa kwa sababu. Unatoa kwa sababu ya upendo. Unampenda Mungu, unapenda na watu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, usisubiri kupata ili utoe, unatoa ili upate. Bado hujasikia. Usisubiri kupata ili utoe, unatoa ili upate. Unasema sasa nitatoa nini? Nitatoa nini kama sina cha kutoa? Hakuna ambaye hana cha kutoa. Kama umekunywa chai asubuhi, una cha kutoa. Kama umekula ugali, una cha kutoa. Nilienda India wakati fulani, nilienda kusoma bwana. Nikakuta Wahindi wana njia fulani hivi ya kutoa. Ni maskini sana, hawana hata nyumbani, lakini kanisani wanakuja na sadaka. Ametoa wapi? Kama nina afya nimekula, anakuambia kama nina afya nimekula, nimetoa wapi? Anaposonga ugali anatoa konzi moja, anaweka kwenye kopo. Anapopika wali anapunguza, kama anapikaga vikombe viwili, anapunguza hapo kidogo kile kipimo, anaweka kwenye kopo. Jumapili wanaleta kanisani. Alafu wewe unasema sina cha kutoa. Maskini wa kutupwa analeta kiunga, mchungaji anapokea, anawaombea. Bwana asifiwe sana. Kila mtu anacho cha kutoa. Kuna watu wengine atakwambia hivi, anapata 10,000 anasemaje, hii 10,000 sina chumvi, sina mafuta, sina sukari, sasa nitamtolea Mungu nini? Nitamtolea Mungu ipi? Nitatoa, itabaki 8,000. Si nimetoa 20% na kwa wafalme tunatoa 20%. Sasa nitatoa itabaki elfu ngapi? 6,000. 20% ya 10 ni ngapi? Ni 8,000. Sasa hii haitatosha. Mchele ni 3,500 kilo, sukari ni 3,500, ni 6,000, mafuta, sabuni, kiberiti haitoshi.
Chumvi.
Anaenda anakimbia, anaitumia yote. Umekula na mtaji. Hiyo ni kula mtaji. Maana unapotoa ile ya Mungu umewekeza mtaji. Ataleta tena unawekeza mtaji mpaka inajaa. Lakini unapokula na mtaji unajifilisi. Ulishaona mtu mwenye duka akala mtaji? Si huwa anajifilisi? Anafilisi duka. Na wewe usipomtolea Mungu ukasema mimi nina shida sana sana, nitatoa nini? Hii 10,000 haitoshi. Unakula mtaji na unajifilisi. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi, usisubiri mpaka upate. Eliya alikwenda kwa mwanamke wa Sarepta, akakuta yule mwanamke anakaunga, sema kaunga.